Karibu sana ndugu mpendwa, na hii ni chaneli yako nzuri kabisa tuweze kufahamu kwa nini kuna umuhimu mkubwa wa kutumia samaki mara kwa mara katika mlo wako wa kila siku ama kama sehemu ya chakula, na hii itakusaidia sana, na hii ni kwa sababu kuna faida lukuki mno ama kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwenye afya ama kwenye mwili wako. Kwa hiyo hakikisha unazingatia, ama kama umepata bahati ya kula samaki basi mshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu vingi huwa unaviepuka. Kwanza kabisa, faida ya kwanza ambayo unaipata ni kwamba samaki ukiwa unakula mara kwa mara inakwenda kupunguza matatizo ya moyo, na hii ni kwa sababu ndani yake kuna omega 3 fatty, na haya ni mafuta ambayo moja kwa moja yanakwenda kupunguza matatizo ambayo yanaweza yakawa yanasababishwa pengine na seli ambazo ziko ndani ya miili yetu, lakini pia matatizo ambayo yanaweza yakawa ni ya mfumo wa damu ambayo moja kwa moja haya yanahusiana moja kwa moja na upande ule wa moyo. Kwa hiyo ukihitaji kuweza kuondokana na matatizo hayo basi tumia samaki mara kwa mara. Lakini pia inapunguza ugonjwa ambao unaitwa Alzheimer, na huu ni ugonjwa ambao mara nyingi ukimpata mtu basi unakuta baadhi ya vitu fulani katika ubongo wake kunakuwa na matatizo. Ubongo huo unakuwa pengine ni wenye kujikunja sana, ama ubongo huo unakuwa wenye kuzalisha vitu ambavyo vinakuwa ni vya rangi ya kijivu. Sasa kuweza kuondoa matatizo yote haya ambayo mwisho wa siku ni kwamba huyu mtu akiendelea kuwa na hili tatizo anaweza akawa hata kichaa ama akaweza kuathirika kiakili. Basi inatakiwa uweze kutumia samaki kama sehemu ya mlo, na hii itakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha upande huo hapo unaimarika hasa kwenye ubongo zaidi. Lakini pia inasaidia kuweza kupunguza zile dalili kubwa za msongo wa mawazo, na hii ni kwa sababu kuna viambato ambavyo viko ndani yake, na viambato hivi vinakwenda kukuzalishia wewe homoni ambazo zinakuwa ni chachu ya furaha, ama tunasema chachu ya wewe kuweza kufurahia, hasa zaidi kama vile serotonin, lakini pia na homoni ambazo zinakuwa za kuhakikisha kwamba wewe unakuwa basi unajisikia furaha kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ukitumia samaki hii itakusaidia na kupata viambato hivyo. Lakini pia ndani ya samaki ama kwenye nyama ya samaki, tambua ya kwamba kuna vitamin D. Vitamin D ni msaada mkubwa zaidi na inatakiwa kwenye mwili wako kuweza kuhakikisha kwamba pia mifupa yako inakuwa imara na afya yako inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha unatumia samaki kwenye mlo wako, na hii itakusaidia sana na itakuimarisha sana uweze kuwa ni mtu ambaye una mifupa bora. Hasa zaidi kwa watoto inatakiwa itumike zaidi, kwa sababu watoto wadogo ambao wanakuwa hawa ndo wanakuwaga muda mwingine na matatizo. Unakuta pengine mtoto anakuja anakuwa na shida ya matege, ama anakuwa ana matege ama miguu imepinda. Kuachana na masuala mazima ya kwamba mtoto pengine ulikuwa unamkalisha vibaya, ama pengine ulikuwa unamfunga mgongoni vibaya, ama alikuwa anakaa vibaya. Ni kwamba pia kuna swala zima la ukosefu wa madini ya vitamini D. Vikikosekana hivi ni kwamba pia shida inaweza ikampata mtoto ya miguu kupinda, ama tunasema kuwa na matege. Ingawa matege kila mtu ana matege yake, lakini sasa kuna yale ambayo yanakuwa yamezidi, na hii ni kwa sababu ya ukosefu wa vitamin D. Kuachana pia na vitamin D ambayo inapatikana kwenye mwanga wa jua, lakini fahamu ya kwamba hata kwenye samaki pia ipo. Lakini pia kuachana na hayo ni kwamba ukihitaji usingizi ambao ni mzuri, usingizi ambao unakuwa ni imara zaidi, basi tumia samaki mara kwa mara. Na hii ni kwa sababu kuna asidi, lakini pia kuna viambatwa vizuri ambavyo vinakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unapata usingizi bora. Lakini pia hata vitamin D ambayo inapatikana ndani yake, hii pia inakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unapata usingizi mzuri zaidi. Lakini pia kwa wale ambao basi wanapenda muonekano safi, muonekano mzuri, asiwe na chunusi, ngozi yake iweze kuwa nyororo nzuri safi kabisa, ni kwamba inatakiwa uweze kutumia samaki mara kwa mara. Kuachana na wale ambao wanapaka mafuta ambayo yametokana na vyanzo vya samaki ama samaki imetengenezwa, lakini kwa kula tu hata samaki mwenyewe unaweza ukatengeneza mazingira ya ngozi yako kuweza kuwa safi ama ngozi yako kuweza kuwa vizuri. Lakini pia inakusaidia basi kuweza kupunguza matatizo ya mifupa ama matatizo ambayo yanakuwa yanahusiana na maumivu ya maungo ya mifupa. Kwa hiyo kama unakula samaki basi tambua kwamba Unaweza ukapata msaada mkubwa kwenye upande wa maungio yako kutosumbua ama kutougua kwenye maungio yako ya mifupa. Lakini pia husaidia zaidi kuhakikisha inapunguza yale mafuta ambayo pengine yanaweza yakawa ni hatarishi kwenye mfumo wa mwili wako, na hii ni kwa sababu samaki haina mafuta ambayo pengine yanaweza yakawa ni tatizo kwenye mwili wa binadamu. Mafuta ambayo ni tatizo kwa mwili wa binadamu yanapatikana katika nyama, lakini pia na mafuta mengine ambayo yanaweza yakawa ni yakorie ama ambayo vyanzo vyake ni wanyama. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, tumia mafuta ambayo yanatokana na samaki ama tumia samaki. Hii itakusaidia zaidi kuweza kupunguza matatizo ambayo yanaweza yakawa ni ya mafuta ama ongezeko la mafuta mwilini. Lakini pia hii itakusaidia kuweza kupunguza tatizo la moyo kufeli, na hii ni kwa sababu ndani yake kunakuwa hakuna mafuta ambayo ni shida ama vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakwenda kusababisha matatizo kwenye moyo, na hii ni kwa sababu vingi tunavyokula vingine vinakuwa kidogo na mafuta mafuta mengi, kwa hiyo hii inakwenda kuwa ni tatizo. Lakini pia ukihitaji kuweza kuepukana na tatizo lile la stroke, tumia samaki mara kwa mara, na hii ni kwa sababu ndani yake kuna kiambato ambacho kinaitwa omega 3 fat. Basi hii inakuhakikishia kwamba mambo yanakaa safi kwenye upande ule wa afya yako ya moyo, lakini pia na mwili pamoja na ubongo kiujumla. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye ni imara zaidi katika utendaji, lakini pia katika swala zima la afya yako. Lakini pia kwa matatizo ya kansa, ndani yake kuna antioxidant ambayo hii inakwenda kuzuia tatizo zima kabisa la kansa, hasa zaidi kansa ambayo inaweza ikawa ni ya upande ule wa umeng'enyaji wa chakula, inaweza ikawa ni utumbo na mifumo mingine, lakini pia inaweza ikawa ni utumbo mkubwa ama inaweza ikawa ni kongosho. Basi vyote hivyo vinakwenda kuzuiliwa pindi ambapo unakuwa ni mtumiaji wa samaki mara kwa mara. Lakini pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kupata choo, inaweza ikawa ni choo kidogo ama kikubwa, ama pengine anasumbuliwa pengine na choo ambacho kinakuwa hakieleweki, ama anapata shida ya kwenda choo. Ni kwamba unapotumia samaki mara kwa mara, hii itakusaidia zaidi kwenda kufungua, lakini pia kuhakikisha kwamba inazibua sehemu ambazo zinakuwa pengine zina shida ama zinazuia wewe kupata choo ambacho ni sahihi na kwa muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo inakwenda kuhakikisha metabolism system yako inakaa vizuri katika usawa, lakini pia unakuwa ni mtu huru. Lakini pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo mazima ya sukari, hasa sukari zile za aina mbili za kupanda, basi ni kwamba ukitumia samaki itakusaidia. Lakini pia kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye ni makini zaidi, mtu ambaye utajali kile kitu ambacho unakifanya. Ukitumia samaki mara kwa mara inakwenda kuimarisha ubongo wako, na hii inakufanya unaweza kuwa ni mtu ambaye ni makini zaidi kiakili, lakini pia kiutendaji unakuwa uko vizuri. Lakini pia kuna matatizo kama vile PMS, ni kwamba haya pia yanakwenda kuzuiliwa ama yanakwenda kutatuliwa kwa ulaji wa samaki mara kwa mara. Lakini pia matatizo yale ya ini, ili yaweze kutatuliwa ama yaweze kuzuiliwa kwa kiwango kikubwa, basi tumia samaki mara kwa mara, itakusaidia zaidi. Na hii ni kwa sababu samaki sio chakula ambacho kina sumu nyingi, lakini bali kinakuwa ni msaada kwenda kuongeza viambato ambavyo vinakusaidia wewe kuweza kuhakikisha mwili wako unakaa vizuri, lakini pia unakuwa na afya ambayo ni bora na utendaji mzuri wa mifumo ya mwili wako. Kwa hiyo yote hayo unayapata ndani ya samaki, ama ni faida ambazo unazipata kwa kula samaki. Kwa hiyo zingatia, ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia kitaimarisha mfumo wa mwili wako na utakuwa mtu safi kiutendaji, lakini pia hata afya yako kiujumla itakuwa ni imara zaidi. Nikushukuru sana, niseme asante. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kufahamishana masuala mazima ya kiafya na mengi ambayo yatakuwa yanaendelea. Nikutakie kila laheri na tukutane tena. Asante, bye bye.